Tatu mbele. Tatu mbele.
Tembea. Abisheni basi.
Kabla muamala hajaingia.
Shaliwa hapo. Anaenda mbele.
Oya, mimi oya, kamari Kamari sielewi, sawa.
Oya, vipi sasa mwanangu, mbona mambo ajabu?
Mimi sielewi.
Weka chini wewe. Weka chini wewe. Bora mambo ajabu. Wewe unaweka mambo gani? Weka karata chini kama umeliwa umeliwa tu. Kelele vipi wewe? Mbona vile mtata wewe? Bora hii kamari game hiyo. Wewe kausha nini wewe? Bora utakufanya mambo ya mengi wewe. Bora kausha wewe. Nini sasa wewe?
Sasa ndio. Sasa nakuja kukuharibia sasa hivi, sasa hivi. Mimi kamari sielewi ni watoto. Sawa. Mimi wewe unaitwa sana.
Oya, huyo
Unaitwa sana. Unaitwa sana. Ndio kupelekea nani?
oya, kausha wewe, kausha, mbona kuleta mambo mengi hapa?
Oya, katika utata mimi nipo.
Maana tunamfuatilia mwanamke kama mstaafu anafuatilia mafao. Hodi! Iye. Hodi! Wenyewe.
Vipi?
Eh?
Karibu vipi?
Habari za saa hizi.
Unasemaje mwanetu?
Vipi za hama?
Unasemaje ongea shida yako bwana?
Eh?
Unasemaje?
Samahani. Mimi timekuja. Iminahi tangwa gondo gondo lile msambaa green. Sasa samahani.
Oya, sikiliza babu. Mwanetu, unajua sisi tunafanya mazoezi ndani. Leo ongea shida yako basi.
Sasa zamani tulikuwa tunamuulizia mle mmoja haitangwa kumoka. Ni mle mmoja hivi alikuwa ni mvuvi wa samaki. Alikuwa anavua ngalawa, meli, maboti, pamoja na mangawia, wote hao samaki anavua. Halafu vile vile yule mzee hashawahi kufanya kazi katika uwanja wa ndege Serengeti, mbuga za wanyama ya helicopter. Kule anaitwa gemu, anachezea sana magemu ya watoto to
Wewe mwanetu, ya mwanetu. Unavuta bangi. Unavuta bangi.
Hamna baba, hiyo mimi nakunywaga tu na maji na mezea mezea siku moja moja anavuta, ananivutaja mahela majita.
Nasikia nikwambie kitu. Ndani akaikubomoka huko. Ndani wote watu wa kiroho mbaya. Sisi kazi yetu kubwa chinja watu ndani. Unaelewa?
Wewe. Wewe.
Koki.
Ajikote.
Yeah. Kubomoka pesa sana.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Ndio sigonge.
Sirudi kwa mimi. Mara mwisho sigo.
Oya wewe unapiga kelele.
Asante kwa ukarimu wako.
Oya sio huko baba wewe.
Asante baba.
Nenda wewe mzee kumoka.
Sawa baba, naenda. Asante baba.
Sumbua sumbua nini? Tedi nyewe.
Ndipo unafikia hapo sio? Eh? Ah, vua viatu. Vua. Ah, vua. Vua viatu. Vua haraka. Haraka. Ah, toa chukua chukua haraka. Toa haraka. Sio kufanya kitu kibaya. Simama, simama. Simama, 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 simama. Mimi kama tulia, tulia. Ulikuwa unaniambia nini? Ulikuwa unaniambia nini? Ulikuwa unaniambia nini? Uliza swali. Nikuonee? Nikuonee. Ndio kupigalia. Sijawahi basi. Sio siri yako.
Alizokuwa nazo dada sisi. Na hivi vijitabia anavipata kwa yule rafiki yake.
Unajua sister, wewe ni mkubwa. Kaa na dawa ukae ongea naye.
Wewe muda wa kuongea naye umekosa.
Mimi nishaongea naye sana dawa na bado hanielewi.
Nikae naye naonana naye sana.
Kwani
Simuone anapoingia, simuone anapotoka. Anatoka saa ngapi sijui, analala saa ngapi sijui. Yaani mimi hata nikionana naye ananikimbia. Anajua kwa vyovyote lazima nitamwambia uchafu wake. Sasa mimi ninachotaka sitaki nimuone yule rafiki yake anakanyaga humu ndani na sitaki nimuone ana urafiki naye.
unajua sister, haya maisha kuna vitu anahitaji kutoka kwake na bado dawa zabadilika. Kaa naye sister, mimi naondoka.
Na hata huko unakoenda pia. Ukimuona mwambie sitaki nimuone rafiki yake anakanyaga humu ndani.
Kwa haina noma.
Sijui ukoje yule mtoto. Kazaliwa, kashushwa, sielewi. Mtoto kama hajaazimiwa. Matukio kila aina anayo yeye. Tabia zake za kishenzi. Alafu dada naye ndo kamwona amana anamleta hadi humu ndani. Siku atakuja kutuchomea mwili humu.
Niambie bwana.
Siku hii nakupigia simu. Simu yako haipatikani. Kila tukijaribu kutafuta kila sehemu haupatikani.
Ndio.
Mwanangu, siku ile tulikuwa tuna shida hatari.
Kulikoni?
Baba usihombe. Nilikutana na kiumbe hicho kama kimecheza katika movie za kizungu.
Unajua ndugu yangu amekuwa mtoto bila shaka.
Kama kawaida yangu. Baba, unamjua hapa kuna mtoto mmoja mzuri mzuri hapa anakaa mtaa kati. Bwana huyu mtoto siku moja mimi nilikuwa tunamfuatilia bwana. Katika kuna mfuatilia mimi akanikuta kuna sehemu hivi tunanunua mihogo. Baada ya kununua mihogo mtoto kuniona tu nikabidi nisuse ile mihogo nikanyuti kwanza. Ili mtoto asinione kama ninakula mihogo.
Sasa huyu malaika au
Mkataba huu malaika. Ametoka kahuba kumbika.
huwezi kumwacha hivi hivi.
Kabisa. Alafu mtoto alichanganya rangi yake. Watu wanasemaga mwanamke mzuri anakuwa na rangi ya kunde. Ile sio rangi ya kunde baba.
Rangi gani?
Rangi ya njegere. Basi mtoto yule kaniingia moyoni.
Ndio.
Nikamfuatilia taratibu nikajua kwake ndio pale anapokaa. Nikaenda mwanangu nikamgongea hodi pale. Kugonga hodi katoka mtu unaambiwa kama jini hilo hapo. Mara maheleni huku mapuli nikasema mama leo nimeingia choo cha kike.
Chawa nyuma huko.
Mtu akakaliwa. Akaniuliza, una shida gani? Nikamwambia mimi kuna mtu nilikuwa tunamuulizia kama subiri hapo hapo. Wakati namsubiri pale nikasikia pya.
Kulikoni?
Nikaangalia hivi nikaona yani kama mshale umetua katika mgomba, nikaona macho yangu au bahati mbaya. Mara kidogo likapita shoka. Shoka lile nikainama. Mara nikarusha jembe. Jembe lile nikakwepa, akarusha panga. Akaanza kurusha jembe. Sasa sijui alikuwa anazifungua vipi yule bwana, kama wale wa China wanarushaga vile vidude. Unatoka ninja wakiwa wanashambulia.
Au ninja huyo?
Bwana bora angekuwa ninja vile vidude vilikuwa vilirusha kujikuta mwanangu suruali imechanika, shati hili limechanika, niko na boxer tu. Hapa ndo nikakutafuta kutafuta tagi unisaidie tukapambana, ndo nikakukosa. Baba, roho ilikuwa inatoka inaachana na mwili.
Ila ndugu yangu nakwambiaga, ukifika maeneo yetu kabla hujaingia ingia mitaani, onana na wenyeji
Ndio.
Ya kwanza vipi utakuja kukutana na mke wa mtu, utakamata watu, utakula jela kwa mambo mengine.
Kweli na bora wale tena kuliko wakajela machela.
Umeona bwana? Na mtaa wenyewe tunaujua.
Ndio.
Mji mkubwa.
Yaani mimi hapa ndo nimeamini duniani kweli kuna ugonjwa wa kiharusi lakini hauvai hela. Yaani hapo mimi ndo nimeamini hapo.
Wangekuua.
Wangeniua kweli maana vilikuwa tulikuwa tunarudi.
Pole sana.
Asante, nimejichanganya pale.
Pole. Pole sana.
Una bahati leo Mungu yuko upande wako. La sivyo huu upanga ungekuwa ndani ya mwili wako.
Wewe dada. Dada. Wewe. Dada. Umetoka naye mbali? Eh?
Amkuta chini hapa.
Alitaka kufanya nini?
Wala sielewi mtoto kwa.
Ndani nije hapo tupige story nini mpaka natoka na kibiriti.
Wewe kwenye sekta ya kula ulipokuwa uko vizuri.
Ah, sana shoga yangu mimi teko misosi uniambii kitu.
Hey, unajua yangu anajulikana. Yaani unavyomuona hivi. Yaani wewe Tunu unavyojifanya mashauzi klasi hivyo wewe.
Ah, sana mtoto wa kike mimi lazima niwe na mashauzi upo. Kwani mtoto wa kiume usinatembea kama vile roboti? Inahusu?
Haihusu. Bora kutembea ule msambao kuisika.
Mimi yo nikatembea na kichaa mtaa huu.
Mimi na
Hivyo kweli? Unaniangaliaje kwanza? Hebu niangalie kwanza kushoto hadi kulia. Upo nyonyo? Yaani mimi Tunu mimi mtaa huu ninavyotikisa nikatembea na gondo. Kweli? Lo, maskini wamesikia vibaya.
Habari tunazisikia shoga yangu, anazimwaga mtaani kote huko.
Kumbe mmepata taarifa, nikajua mmeniona, mmepata taarifa basi wameongopea.
kwani unafikiri utakubali shoga yangu? Siri zako zote mimi nazijua. Upo?
Kwamba wewe ndio unatembea naye.
Bwana we, taarifa zinazagaa mtaani kote. Kwanza nikwambie kitu shoga yangu. Yule mtoto dala mdogo kutembea na lile nyani ngwengo la mtaa huu likipita tu kama vile limepita Israeli atakutoloza watu.
Dala.
Huyo huyo unamjua wewe. Kaharibikiwa sasa hivi lile kundi analotembea nalo mpaka namuhurumia.
Hivi kwanza huyo dala wa kwenda kumfuatilia kundi la yule nyani ngwengo kabisa wewe lokosa hazi. Eh? Haogopi?
Atajijua mwenyewe na mwenda azima, kwani yeye amuone kale pale kichaa tena mtambo wa mtaa huu akaelewane naye.
Kashaharibika. Ameshaharibika. Kama amefika kutembea na nyani ngwengwe, ameshaharibika. Yaani yule mtoto nyinyi jamani, ameshaharibika haki ya Mungu. Mimi yule simpendi yule nyani yule.
Yaani mimi nakwambia na wewe unampenda kama ninavyokuchukia mimi mtaa huu.
Simpendi.
Yaani si kwa nimetoka nini polini nimekuja kumitaani.
Yaani sio kumpenda. Kwanza ile akiwa ukimuona tu mwenyewe peke yake unaogopa.
Yaani alivyo akipita ananuka kama bomu la
Mungu hatari tupu.
Yaani
Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Tulia. Nimekwambia tulia.
Nini?
Tulia. Usifike hapa. Nimekwambia usifike. Usije hapa. Mimi nashindwa kulala kwa sababu yako. Eh? Mimi nashindwa kulala kwa sababu yako. Unataka mimi nyumba ije kuchoma moto hapa?
Sababu gani baba?
Wewe tatizo lako muuni. Sherehe. Shule hutaki. Sawa? Wewe shule hutaki. Mambo yako kiuni, mara makwenda umeua watu, mara hivi unataka kunipeleka mimi jela. Kwa sababu gani?
Wewe ngoja nikwambie taarifa zimepewa watu umeona.
Mimi nimesikia taarifa mitaani hapa. Mwanao hivi, mwanao hivi, mwanao hivi.
Nasikia. Usione ushapeka. Wewe baba unaweza ukawa shapeka.
Ndio.
Inatakiwa uone ni macho yako kodo hivi.
Ndio.
Mwanangu namuona anaua yule pale. Mwanangu namuona yule pale anachoma nyumba moto. Sio kuambiwa wewe ni ushapeka baba.
Nishamaliza. Nimekwambia ishia hapo hapo.
Baba.
Nimekwambia ishia hapo hapo.
Baba unavuta bangi nini?
Mimi sivuti bangi, mimi navuta majani.
Unavuta majani.
Eh.
Kwani nyumba ya nani?
Mimi nyumba kaniachia ulisi kakaangu.
Mimi ya baba yangu sasa. Kwa nini unanizuia nisije?
Sasa wewe
Sasa wewe nikwambie. Wewe hii nyumba nachoma moto. Unataka mimi niingie huko?
huwezi kuchoma moto.
Hii nyumba mimi nachoma moto.
Huwezi kuipiga moto. Ndio nimekwambia tulia.
Sikia.
Sitaki uje. Sitaki nikuone.
Juzi niliua mtu, sikia. Sikia.
Sikia?
Nakuja kuchoma moto. Taarifa za jana silizisikia.
Ndio nimesikia.
Nimebidua gari.
Ndio.
Sikia eh?
Nimesikia.
Nakuja kuchoma moto nyumba. Ndio maana sisi watoto wa kiuni mwaga tunaimbaga. Ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo. Ba mdogo mjini hujanileta wewe. Angalia usikazie. Yaani umeingia kitakiki ba.
Sawa.
Nakusikiliza yote unaelewa.
Kwa hiyo mimi hapa
Unipenda eh? We chizi kweli wewe. Hivyo kutukosa usa mtongoze mimi.
kwa nini nasema hivyo wewe?
Wewe mzima kweli wewe? Una kazi ya kufanya? Nakuuliza una kazi ya kufanya?
Kwa nini sasa?
Kwa nini vipi? Hivyo unapojiona ukatembee na tunu kama mimi hivi kweli? Eh?
Kawaida tu.
Unavyoona wewe kawaida eh? Sasa sio kawaida kwangu mimi kutembea na chizi kama wewe. Upo. Tena ya mwanzo na mwisho leo.
Mbona tembea na sambaa wewe?
Wewe kweli mwewe, uona kuona Msambaa anaweza kutembea na mimi au mimi naanza kutembea na Msambaa? Nakuuliza, anaanza kutembea na mimi wewe Msambaa?
Karabia mimi kwa mdomo.
Mdomo wake. Kama kwamba sikukwambia wewe chizi mwenzie, mimi naweza kuniambia upumbavu kama huo.
Kweli wewe.
Nenda zako huko. Tena mwanzo na mwisho leo kunifuatilia.
Kufika nyumbani tabu. Ukienda kutembea mitakani pia tabu.
Yaani afadhali nilivyokukuta mwanamume mwenye mikoko utasema kwani kapoa tena kutangaza nini? Una maana gani kutangazia kama umelala mimi? Sina kuuliza.
Kwa hiyo mama, wewe umeona hata Kipa salamu labda utapata hasara sana au salamu umeziacha huko.
Salamu za nini? Kwani nilipokuja nilikwambia nakupa taarifa kama nakuja mpaka nikupe salamu?
Ah, mimi nilikupa taarifa kama nipo.
Utajua mwenye mimi kajua kutoka tundu lako lazima nitakukuta.
Ili tundu langu mimi ndege.
Najua mwenye kama Bwana, una maana gani ya kunitangazia mimi kama na mimi?
Wewe utalijua tundu langu mimi? Mimi naomba nikuulize maswali. Kwani wewe ukisikia watu wamekutangazia kwamba umetembea na mimi wewe unaoza au ukitembea na mimi unaharibika, unabadilika rangi?
Wewe mwanamume kwanza kutembea na mimi si kwa bahati mbaya tu.
Ilikuwa bahati mbaya.
Ndio. Ndio unapita kujitangaza. Kwa nini nimelala tu, nimelala tu inahusu.
Labda nikuulize maana sisi wanaume tunajichanganya kweli. Hata Mungu mzoga sijui vile upataje. Mwanamke kama umefanya kazi ya kuuza mitumba Manzese, unaongea kweli kweli.
Utajijua mwenyewe uliponipata kwangu ukajika huyu anauza mitumba ya gengeni. Kwanza unanitemea mate mimi.
Nakutemea mate dawa chunusi na vipele, tunaviona hapo viko usoni mwako. Ndio maana tumekuuliza maswali taratibu.
Bwana mimi
Kwani wewe uliposikia kama watu wanakutangazia umetembea na mimi, umebomoka sehemu gani?
ndio uache maneno yako kuongea ongea ovyo. Mwanamume mzima akutaje kutangaza tangaza ovyo.
Mimi ningekuwa mlemavu ungenipenda wewe, umenipenda na uzuri wangu.
Utajijua mwenyewe ilikuwa bahati mbaya tu kwa na wewe. Ina maana gani tangazie?
Kwa mimi na tumelala tujalala.
Kwa hiyo damu lako una shida gani kulizuia maneno yako ya ovyo?
Nakuuliza tumelala tujalala.
Ilikuwa bahati mbaya tu.
Kwanza mimi mwenyewe najuta kutembea na wewe.
Sasa kwanza nisikilize. Tuheshimiane huko.
Tuheshimiane vitu, ungetaka heshima.
Tuheshimiane.
Ungetaka heshima mama, ungejenga karibu na kituo cha polisi, umesikia?
Tuheshimiane.
Maana yangu ni hivi mama, hapo unauota moto ujue. Labda nikueleze tu ukweli. Mimi kuacha kutangaza siachi kwa sababu kukulala nimekulala kwa sija kulala. Tena nimekulala kwa mkopo, nimekupa jero.
Ilikuwa bahati mbaya. Ilikuwa bahati mbaya.
Unakumbuka nimekupa jero?
Rudia tena kuone. Rudia tena kuone.
Wewe sema inauma nimekukopa. Wewe sema inauma nimekukopa.
Nikopa vipi? Nikopa vipi?
Hujui.
Nikopa vipi?
Hujui.
Utaki sikopata mimi umenikopa kati kweli?
Hata unalalamika ngoja nikwambie.
Na niko kwa mtangazie, nitoa mimi kwa mtangazo huko. Wewe mwanamume umepewa kolomeo sio kutangaza tangaza ovyo.
Sasa nimepewa komeo la kuongea, mimi nimepewa komeo la kula.
Angalia kwanza ni nini umemtetemea kabla cha chandu uwe na haya.
Ngoja nikwambie.
Sasa na natoka natoa mguu huu. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Na usirudi tena, maana hapa naona kama nimejua na nguruwe.
Sio na haya, sio na nyumbani. Angalia mkazi ulivyochoka.
Umekuja na mtia najisi mimi.
Unatoa haya.
Mwanamke mfupi kama kikombe cha kahawa.
Huo huo kupi wangu ndio uliopata kwangu upo. Huo huo kupi wangu ndio uliopata kwangu.
Nimepata wapi? Bahati mbaya.
Basi nishakupa hiyo ndio ya mwanzo leo na mwisho leo.
Njoo. Kwanza najuta.
Nitakuja kutangazia. Nenda mbele huko.
Naona nimejua kama na nguruwe. Njoo.
Kwenda hapo.
Njoo najisi wewe.
Najisi mwenyewe.
Njoo, njoo, nenda wapi? Njoo njoo.
Haya toka kwangu nakwambia hiyo leo. Hiyo mwanzo leo na mwisho leo.
Sikiliza mwanangu,
Mkono. Angalia mkono sasa benki.
jambo la kuwa
Kitu. Mbona mweza
kitoto
nasikia hapa ishakuja malori. Kwa hiyo yanajaa kesi za. Yaani malori kwa malori, kila mtu anakuja na kesi zake. Sasa nikupange kitu kimoja. Wewe kama unamuweza kamata, finya finya, vilinga vilinga, bonda unavyojua wewe. Sawa eh? Hapa zisije kesi zenu za ajabu ajabu.
sikiliza na kuahidi sasa mimi katili kwa hiyo
Chinja. Mchinje. Na chingine cha usia sasa. Kama masikio ya dunia nasikia wanachokiongea, na imani macho ya dunia yanaona vitendo vyake. Sawa? Na nyinyi maamuzi yenu yatakuwa nani? Alsi. Nani atakula mchanga, nani atakula mkate? Mnamaliza na wenyewe kile. Sawa eh?
kwa mimi katili na kitu
Sawa sawa, itikadi mzee.
Nakusikiliza.
sikiliza kukutane na sawa ndugu yako kuwa nasi bwana
Amekufanya nini?
kwa hiyo kwa yako ndugu yako kusema wewe jui tabia kako
Sasa sikiliza nikwambie. Tabia ndugu yangu mimi naifahamu. Niachie mimi nitamkanya.
sikiliza kukwambie
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo kaka. Jamani Dallas. Huyu mtoto. Kila tukio yeye, kila tukio yeye. Dallas. Anataka nini? Jamani.
Unajua dada kapotea sasa hivi. Anatembea na nyani ngwengwe. Dala huyo ni mjua wewe. Anazula nao usiku na mchana, mtoto alikuwa vibaya.
Dada huyu namjua mimi tu.
Huyo huyo anapokuambia anatembea na nyani ngwengwe. Na nyani ngwengwe unamjua hapa jinsi alivyokuwa ashikiki mtaa huu. Likipita tu kama vile limepita Israeli atakutoa roho za watu.
Shoga yangu yule dada tuliyemkopesha vijiola, unajua mpaka leo bado na bado hajanilipa.
Mimi je, nimeenda juzi sijakuta. Jana asubuhi, mchana na jioni sijakuta.
Basi tufanye hivi, leo tumwendee usiku. Lazima ataitoa hela yetu.
Asipoitoa
Sasa hizi jamani, salama dada. Asante. Shoga yangu nasikia yule dada ana roho nzuri, anapenda sana kusaidia walemavu.
Habari.
Salama.
Oh, salama.
Za kwako.
Oh, naona videla tu.
Karibu.
Asante.
Ana makelele, kama anakitembea taratibu na mpaka anatia jikelo. Fanya kipita taratibu kana tukusikie. Anatupigia makelele mji mzima anaseka yeye. Ana makelele hatari. Kupita tu salamia kisalimia kistaarabu hata simuelewi.
Salamu pia anapita.
Anasalimia mji mzima mpaka anapata hapa.
Yaani kuwasalimia tu ananisimanga. Ningepita bila kuwasalimia angesema ile jamaa alitoi hata salamu. Watu wengine kafu. Sijui nikawaombe salamu zangu niwetie na makofi hawa. Malofa sana. Sasa mimi nimekosea nini? Salamu tu.
Tena nilikuwa natamani siku moja nikutane na wewe. Leo nimeshukuru kuonana na wewe. Naomba kuanzia leo hii marufuku kufuatana na Dallas. Sawa? Marufuku kuona umefuatana na Dallas. Umenielewa?
Maliza.
Nimekwambia hivyo. Tena marufuku. Tena usije ukanitafutia balaa mdogo wangu. Naona tu sasa hivi amebadilika, amekuwa na vitabia kama vya kwako wewe.
Yaani sisteri, yani umezalilisha kweli, yani unaniambia mimi vijitabia. Mimi nina mitabia, sio vijitabia, mitabia. Koni kuze vijitabia vyangu, sema mitabia yako. Yaani nyani ngwengwe inanuka miharufu gani? Mimi nina mitabia, unadharau sana tabia.
Wewe nani? Wewe nani? Hawajanikaba.
Hapana, hajakukaba.
Ya kweli.
Mimi nataka kukusaidia.
Ndio.
Yaani mimi ni mtu mmoja ambaye napenda kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo nataka kwanza twende ndani, upumzike, ule, uoge, upumzike, ulale. Umeelewa? Lakini baadaye jua likipoa nitakuacha uende. Lakini sasa hivi jua ni kali sana.
Sana sana.
Ehe.
Jua hili ni jua la utosi.
Ndio, naelewa. Kwa hiyo usijali. Tuelekee nyumbani hivi ndani, mimi nakusaidia, umeelewa? Wala hata usijali.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ulikuwa una haraka sana.
Hapana, hapana.
Ehe, kama ulikuwa una haraka basi twende.
Mimi sina. Asante sana.
Sawa, karibu.
Kabisa. Vipi?
Bwana karibu.
Vipi?
Huyu kaka alikuwa anapita, anapita pale lakini akadondoka. Kwa hiyo nikaamua bora nimsaidie. Kwa hiyo nataka nimpeleke ndani kwanza apate kula, aoge, apumzike, maana ametaka kulala. Kwa hiyo baadaye
Mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo. Kwa hiyo nikipofu.
ni kipofu.
Lati huyu.
Pole sana.
Kakaangu sasa ya.
Pole bwana.
Asante sana.
Usijali, atakusaidia kabisa kakaangu.
Kaka.
Pole.
Nini hizo?
Ni nywele.
Hizi rasta bwana.
La tutawa. Kwa marasta hawa wana imani sana.
Sana.
Kama mimi buhata. Mimi tulikuwa tunaelekea Posita.
Posta.
Ni kule kwenda kupanda gari la reli na nanili kule. Na mabasi ya poti aeroplane.
Sasa umepotea. Unakaa wapi?
Nimepotea.
Unakaa.
Nimenaka huko Lushoto, Tanga, Bumbuli kwa Muheza, kwa Muheza huko.
Na huko unapoelekea unaenda
Mimi tulikuwa tunaelekea huko Posita.
wapi? Posta.
Posita tunaenda kutafuta mabarabara, gari, treni kwa ajili ya kuelekea Lushoto.
Ndio posta hiyo, posta umesema. Kwa hiyo ukifika posta unakuja. Kwa hiyo unachotaka ni kuelekezwa njia au kwanza upumzike kwa sababu umechoka.
Naweza kupata pale.
Anahitaji geti.
Twende nikusaidie.
Tulikuwa tunahitaji geto lakini la kike.
Twende kitu la kike. Sasa maruani.
Hapa.
Hapa kwa sababu umekuja, wacha tu kiende
Wewe umechoka. Sasa utaenda na nani wakati dada anatakiwa apike hapa, yuko nyumbani.
Ya, nataka upike, unipike ule kwanza, hakuna tuondoke. Tuondokaje na njaa?
Akupikie, unywe maji, upige soda kidogo, upate na chakula. Alafu sasa mimi nitakupeleka geti.
geto
Twende upumzike.
la nani hapa, la nani?
Geto la kaka. Vipi tena?
Sasa kwa nini unataka geto la kaka? Unataka la dada?
Mwalimu alituambia abiria chunga mzigo wako.
Twende kama geto, twende kwanza geto. Geto ina maana ukiingia geto utakula, utaoga vizuri nini? Ukishakuwa mahitaji yote utapata. Baada ya hapo sasa nikusindikize sehemu ambayo unataka kwenda, nakuonesha njia, kapita.
Kuna shida, geto la kaka liko kama la kwangu mimi. Usijali.
Sasa mimi tulikuwa naomba tu, naomba unipeleke tu huko sitendi kaka.
Haya, twende nikupeleke stendi.
Aha.
Naona hii shughuli
Haya.
Nataka kupeleka stendi.
Hakuna shida.
kuliko geto.
Aha.
Abiria chunga mzigo wako.
Haya basi mi niendelee na kazi kaka kupeleke kwa.
Huyo mwache aendelee na kazi. Sawa. Twende mimi nikupeleke.
Asante, asante kwa msaada wako.
Haya basi. Jali,
Kamatia mbele kaka.
Haya, twende mama.
haya, kwa heri.
Haya.
Basi kwa heri.
Dada, kwa nini usingenipeleka wewe?
Haya, twende
Hamna, atakupeleka kakaangu, usijali.
twende nikupeleke mwanangu, utaenda kwa uzima na
Usijali.
Mama.
utafika, mimi nipo.
Hiki ndio kilichonisimamishia hapa, si ndio? Hakuna kingine zaidi ya hicho. Nimechoka hapa kila nikipita mtaani. Mambo unafanya wewe, inaonekana nafanya mimi. Nimechoka dalali. Sitaki kusikia, kutaka kusikia hivyo. Matukio unayofanya wewe, naambiwa mimi. Polisi nimeenda mara kibao kwa ajili yako. Sipendi unakwambia. Nakwambia sipendi. Nakwambia tena mara ya mwisho dalali. Sitaki kuona na wale marafiki zako. Yule bilionea, yule anatembea kama anatinga, na yule tozi. Ndio mwanzo na mwisho. Tafuteni marafiki, sawa? Uso muda kutafutana marafiki. Naomba achana na mimi. Acha na maisha yangu bwana. Ina maana hichi unachokwambia sio kitu cha maana. Hayo mambo unaofanya huko mtaani.
Umeona ndugu yangu? Kila siku unapangwa matatizo hayo hayo. Namba wewe mtaani kila mtu anataka kukuua wewe. Ungekuwa unamjua hata mtu aliyekutemea usha tungeenda kumpigia magoti tungemuomba radhi ndugu yangu. Unamkatikia miono nani sasa hapa ndugu yangu? Na kwamba ishe nani? Au miamunya ndugu yangu, na kama miamunya kwako. Ungekuwa unamjua hata mtu kidogo leo umetia miausho hiyo. Tungeenda kumfuata tungemuomba radhi, tungempigia magoti. Nini? Pangu kuelezwa maisha hivi na ujifanya mzee baba hayupo hapo. Wote tutakuishi. Sisi hawezi haya na kupanga miasi. Na mjengo ndo kama huu na uwacha tunaishi nao. Janja wewe leo hii tunaishi sisi. Kwa uji ndugu yangu.
Hivi da, kwa nini ubadiliki eh? Unafanya mambo ngapi hapa mtaani? Ushakuwa bwana. Badilika.
Huyu kuna kitu anachokitafuta. Na siku zote unaambiwa asiyefunzwa na mamake ulimwengu utamfunza. Sasa subiri ulimwengu umfunze. Wewe kiumbe gani usiambiwe ukasikia?
Unajua sisi hapa kama tunampigia mtu hivyo gitaa. Sijui kama anatuelewa.
Kama kipo alichokitafuta atakipata. Maana mwalimu aliyemchagua anamuona mzuri, na yeye sasa hivi yule mwalimu kashakuwa mwanafunzi, yeye ndo kawa mwalimu mkuu. Kila anapopita naonyeshwa mimi kidole. Yule mdogo wake hajamfunza, yule mdogo wake hajamfunza. Kweli dala, mimi nikushindwe wewe? Kweli?
Sawa bwana, nimewasikia. Nimeelewa.
Unaona leo na mechi hizi naongea.
Nimeshaelewa.
Sasa subiri, kama hujafunzwa na ulimwengu wewe, utakufunza ardhi ukiwa hai.
Hayo maisha uliyojichagulia, ipo siku itakukuta. Na humu ndani usirudi.
Utapigwa na ardhi ukiwa hai.
Mwenyezi Mungu anaumba jamani, Mwenyezi Mungu anaumba. Mtoto utaniua, mtoto akitaka kigondo msabana kipaja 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 mama kipaja lile nani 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 ana mnyama huyo. Mtoto ananielekeza kama maroboto, yaani naelekea. Salama.
Na leo umepotea tena?
Kimepotea bwana, kama kawaida yangu.
Ah, pole. Sasa kwa hiyo umerukaje?
Bye. Mambo ya Mungu tu tumejikuta mmepaa.
Amepotea tena.
Barida.
Amepotea tena.
Utapotea vipi?
Ndio sielewi kapoteaje tena.
Sio kusindikiza. Toka uliposema unataka kwenda.
Tunakusindikiza mpaka sehemu husika.
Kimepotea bwana, mimi sijui nina matatizo gani. Eti nimejikuta tu kimepotea potea.
Kwa hiyo umepakumbuka lakini.
Kwani hapa tipo wapi?
Nachojiuliza kitu kimoja. Ulifikaje hapa tena mara ya pili? Kuna mtu alikusindikiza?
Hapana, ni mtaji.
Na wewe kwa nini umeruka vipi pale si ungevunjika mguu?
Kumbe hapa ndo pale tulipokuja siku ile.
Ndio.
Basi siku hiyo bwana ile. Bwana sijui alinikuta kuta vipi nikajikuta mmeshindwa kusafiri bwana. Sijui tulikanyaga mdudu.
Sawa, okay, sawa. Sasa sisi sasa hivi na kazi za kiserikali na kusaidia watu walemavu kama nyinyi.
Ndio.
Sawa, mwache kwanza. Naendelea. Twende tusindikize kwanza ufike nyumbani. Ili ukaangalie nyumbani huko kwanza unafika fika vipi.
Leo atakufikisha mpaka unataka kwenda.
Tunakufikisha mpaka unapotaka kwenda.
Atanifikisha vipi kimapenzi?
Atakufikisha hapo ulipokuwa unataka kwenda.
Kisha vizuri utafika salama. Wala usiwe na mbwembwe.
Yeah.
Utafika baba. Twende tunakusindikiza safari hii.
Dada hatande.
Haya basi ufike salama.
Safari hii nakusindikiza mpaka nyumbani. Wala usiwe na shida.
Hata wewe nyumbani kwangu kunaenda kufanyaje?
Sisi tunakusindikiza mwanangu.
Haya, kwa heri.
Twende.
Haya.
Twende mzee baba.
Taratibu kipofu havuti kipo.
Twende taratibu taratibu.
Usinivute kama ng'ombe.
Hapa.
Twende taratibu bwana.
Haya.
Na kama kuna shimo kubwa nibebe.
Hausijali.
Hata brada huku wapi?
Hapa sasa nishakufikisha. Toka tulipotoka kule hapa nishakufikisha sasa. Hapa ndio kwa Handeni. Sasa umesema una vijiji vyenu si unavijua? Haya, ushafika Handeni. Nenda hapa ushafika.
Wewe sikiliza, umesikia? Usinione mimi kipofu, mimi naona nganganga, umenielewa? Ili hapa bonde. Wewe mtupi mtu hapa.
Kashakufa. Kashakufa. Kashakufa.